Jambo la tatu na la mwisho, namshukuru Mungu kwa ajili ya kuniponya ugonjwa ambao ni tishio. Yaani ni tishio sio tu kwa maana ya kwamba ni tishio kama ulivyo ukimwi. Yenyewe ni zaidi ya ukimwi, kwa sababu afadhali ya ukimwi kuna vidonge vya kutuliza tuliza, angalau na umuka umuka. Lakini ile shughuli ile naielewa, kwa sababu ule ugonjwa wa inzi ule ni ugonjwa ambao sio wa kawaida. Ni ugonjwa ambao ni staili ya watu wa kanda ya ziwa wa kuingiwa na inzi. Yani inzi anaingia anakaa kifuani akiwa hai, sio kwamba akiingia anakufa. Kwa sababu kikawaida wanasayansi wanasema kwamba kiumbe chochote kikiingia kwenye mwili wa mtu hususan kwenye kifua hakiwezi kasurvive, kinakufa. Kwa sababu wanasema kwamba ni pamoto sana, hakiwezi kikaishi. Lakini mimi waliingia waliishi miaka miwili toka 2014 baada ya kumaliza form 4 nimefaulu vizuri. Sasa wale jamaa wakaingia wakati tuko shambani tunapalilia karanga, tuko tunalima, na shangaa wa kwanza kaingia by force by power, kaingilia puani. Nikafanya jitihada yote ya kumtoa lakini ilishindikana. Na alipoingia tu niliona kifua kimebadilika, kimekuwa kizito. Yaani ni kama mtu aliyebeba junia ambalo sio size yake. Ndio hivyo nilivyokuwa najisikia. Sasa sijakaa vizuri, kwa sababu sisi huwa tunalima kwa kupanga foleni. Tumeenda awamu ya kwanza, tunarudi awamu ya pili. Mazingira yale yale, eneo lile lile, mwelekeo ule ule. Kaja wa pili kwa staili ile ile. Kaingia na yeye akatulia. Basi sarakasi zikaendelea ndani. Kwa hiyo walikuwa wanatembea, wanatembea kama anakuja kutoka, wanarudi tena. Sasa kwenye kutembea huko, yani wewe mtu anasema, wanasemaga kwamba Waswahili uzuri wa kuogelea ingia majini. Usipige mbizi wakati uko nchi kavu, huko utajisifia. Ingia majini ili muda mwingine ukijisahau kidogo, yale maji yanavyoingia puani basi ndo utamu wenyewe wa kuogelea. Kwa hiyo ile shughuli naifahamu kwa sababu mama yangu alipatwa na huo ugonjwa toka 1988. 88, miaka 4 kabla sijazaliwa mimi alikuwa na huo ugonjwa. Waliingia kwa staili hiyo hiyo wawili. Sasa yeye walikuja wakadhaliana, wakazaa humo ndani, wakazaa kulingana na hizo ruti alizokuwa anaenda kwa waganga wa kienyeji, wanamnywesha madawa, wanamtapisha. Walikuja kuhesabu kama nzi 32 waliotoka. Na wale walikuwa anatoka ndani akiwa hai, ila akifika nje ndo anakufia nje. Ila alipokuwa ndani alikuwa hai, akishatoka nje anafurukuta kama dakika moja anakufa, mpaka 32. Sasa hiyo miaka yote, kwa sababu ametoka 88 hiyo mpaka mwaka 2016 ndo akapata unafuu 16. Sasa ni almost kama miaka 28. Ni miaka 28 ya maumivu tu. Maumivu. Yaani kiasi kwamba watoto tulikuwa tunajua dawa za mama, asubuhi anakunywa ipi, mchana anakunywa ipi, jioni anakunywa ipi. Kwa hiyo ikishafika asubuhi unajua kabisa kwenye dawa za mama, ngoja nikamchukulie dawa hii na dawa hii na dawa. Ni mwendo wa kumeza madawa. I say, nashindwa kuielezea, lakini wale nzi wana mateso. Ni mateso ambayo yani ni kichwa cha kwako, vichomi vya kwako, miguu kuwaka moto ya kwako, miguu kuvimba kiasi kwamba ukibonyeza unaacha shimo ni ya kwako, vichwa, matumbo, yani ilikuwa ni kila kitu. Lakini sasa nilipopata tu wale nzi nikasema hapa ndo nimeshakwisha. Hamu ya kwamba nimechaguliwa kwenda kusoma Tanga iliisha, hamu ya maisha iliisha. Nikajua basi mateso yote aliyoyapitia mama yamehamia kwangu. Na ikuishia kwangu, hata kaka yetu wa kwanza kuzaliwa naye walimpata wale wale nzi. Kwa hiyo ni shughuli ambayo hususan kwa nyanda za nani kanda ya ziwa huku ni ugonjwa ambao ni common sana, watu wanaufahamu fahamu sana. Lakini nimekuja hapa hiyo 2017, yale maombi machache tuliyokuwa tunaomba, wapendwa, kama kuna kitu ambacho tunahitaji kufanya nidhamu sana ni kwenye maombi.
Amen.
Maombi yale yamenisaidia pamoja na kwamba nilipita maeneo mengi kutafuta suluhisho. Tumeenda mpaka kwa manabii, sitamtaja, lakini ni nabii fulani ambaye alikuwa maarufu sana pale Tanga, maarufu sana. Tulikunywa maji ya upako. Yaani sio kawaida, nilikunywa damu ya Yesu hii, mimi nililia mpaka chapati hii. Yaani kabisa nilifanya kama chai, nililia. Yaani shauku yangu ni kwamba wale ile shughuli naifahamu, watoke wale jamaa kwa njia yoyote watoke. Yaani sikuwa na kingine zaidi, watoke wale jamaa. Kwa hiyo nilifanya jitihada yoyote ile penye maombi, kwa sababu ile jamaa, mimi nashangaa hata mtu anavyosema kwamba baba ameweka kipindi cha ushuhuda wa kulipia. Mimi nasema tu huyu jamaa sasa ametoka wapi, ni mtu wa aina gani huyu?
Hajapita kwenye makanisa wale jamaa wale. Kwa sababu makanisa ya wale ndugu wale, kakaratasi kameandikwa namba 1 2 3, uandike maombi yako. Unalipia hela kale kakaratasi kukajaza kakapeleke pale ili kakaombewe. Sio kwamba unapewa majibu, kukaandika tu nahitaji hiki hiki hiki, ukabebe ukatumbukize kwenye box, unalipia hela. Sasa najiuliza hivi kutoa ushuhuda kwa Mungu kweli ukatoa na chochote kuna ugumu gani? Kwa nilipita mazingira yote yale, kunywa maji, chumvi ya upako ndo usiseme, nilitumia vyote vile, lakini ile shughuli ilibaki pale pale. Mpaka nakumbuka siku ya kwanza naingia kwenye mtihani wa kidato cha sita, mtihani wa mwisho, nilikuwa ni mgonjwa. Siku ya pili ya tatu nilifanya mtihani nikiwa mgonjwa. Lakini shughuli chanzo kikubwa ni wale jamaa wanaruka sarakasi, sio kawaida. Kwa hiyo kitendo cha kukaa kwenye maombi niliyoyakuta wakati ule ya dakika 30 20, nilikuwa na nidhamu, kwa sababu nilikuwa nakuja hapa wakati niko Musti, nakuja Ijumaa hapa, nashinda hiyo Ijumaa hiyo siku siku, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu naenda shuleni. Kwa hiyo ile nidhamu tu ya kwamba kokote uliko kwenye mazingira unayoishi kaendeleze maombi, ile nidhamu nikaibeba ile. Kwa hiyo ili
Amen.
kila ikitokea chuoni wameahirisha walimu hawajaingia, kale kampeni nakatumia haraka haraka, nakimbia niko kwa nimepanga, najifungia, basi naunguruma na maombi. Kwa hiyo niliunguruma, sielewi hata mwezi uliisha, ile shughuli yote mpaka dakika hii ninavyoongea haipo tena.
Amen, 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 amen. Amen, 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 amen.
Yaani hata zile dalili hazipo, kwa sababu dalili mojawapo iliyokuwa inanipa kwamba wale jamaa hawajatoka, miguu ilikuwa inawaka moto. Kwa sababu nakumbuka wakati niko Tanga kule, ilikuwa hata wakati najisomea inabidi uwe na maji ya baridi pembeni, kwa sababu mazingira yenyewe ni ya joto, lakini nitafuta maji ya baridi angalau inavyochemka na mwaga miguuni, ili angalau kutuliza injini, kwa sababu kuchemka sana miguu. Kwa namshukuru Mungu mpaka saizi sina shida yoyote, ni mzima kabisa.
Amen.
Tufanye tukimbie tunakoweza kukimbia, lakini niko salama, kifua chepesi kabisa. Wale jamaa sielewi walitoka njia gani na sielewi walikoenda ni wapi, lakini nilizunguka kwa waganga wa kienyeji nikavuta na masigara ambayo siyajui, kwa sababu waliniambia huo moshi waweze ukawaua wale jamaa. Kwa hiyo nilipiga ile sigara kwa bidii yote, kwa sababu mimi nasemaga kweli, bangi sijawahi vuta na sijui ilivyo, na hata ukiniambia ni mchicha naweza nikakubali, sijawahi kuiona. Lakini kwa ile sigara mpendwa, mvuta bangi ajipange. Huwezi ukaivuta ukiwa umekaa kwenye kigoda, huwezi. Huwezi. Kwa sababu nilimuona mama, tulikuwa tunaenda naye kwa waganga. Nilimuona mama alikuwa kila akipewa, kama alikuwa amekaa, unaona anaanza kutembea. Sasa namcheki na sasa kasigara na kenyendo kana kufanya uanze kutembea. Sasa bado zamu yangu, tunapeana zamu. Ni hiyo hiyo pisi moja hiyo. Anaipiga yeye, inafika mahali fulani, mapafu kadhaa, mama huyo anakukabidhi mtoto wake. Sasa alipokuwa anatembea tembea najiuliza, we sigara ya kawaida tu ndio ikufanye utembee hivi? Sasa nilipokuja kukabidhiwa mimi siku ya kwanza, kale kanyumba ka mganga wa kienyeji nilikuwa nakazunguka hivi. Nazunguka hivi, nazunguka. Yaani kichwa kimewaka, nywele zimesimama, mwili umesisimuka wote. Hamu ya kwamba unaweza ukala chakula baada ya kuivuta ile sigara haikuwepo. Kwa najikuta tunashinda siku nzima haujala haujala hivi, anauna hamu kwa sababu kumevurugika. Alafu bado naambiwa umevuta asubuhi, umevuta mchana, jioni usisahau kabla hujalala uivute. Lengo ni kwamba, na unapovuta kwamba sio kwamba wanavyofanya vuta bangi wengine, kwamba ule moshi unavyotoka ndo ana relax, kwamba anavyoona. Sasa ile una sharti lako naivuta moshi unaumeza wote. Yaani usipotee moshi wa aina yoyote, ili ule moshi ukachanganye ndani alafu waue wale jamaa. Sasa nilikuwa kila nikivuta ndo nawachokonoa mara mbili yake, wanatembea. Yaani mwisho wa siku mpaka nilikuja kuiacha, hakuna matokeo yoyote. Kwa mpaka sasa ninavyoona niko hivi, namshukuru Mungu sana katika haya.
Amen, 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 amen. Amen.